Natumaini naongea na Pasali. Ile kazi uliokuwa unahitaji mtu akuzalie, mimi nipo tayari. Sawa.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo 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 mama yoyo.
Ona ka ehe. Nja, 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 nja. Ija, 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 ija. Njoo, njoo kae hapa, njoo. Ehe. Leta habari mpya. Lazima ukajware, lazima ukajware akatambara kera kimwenda bojo. Jamani. Sasa hizi ndo akili kiduchu. Kwenye watoto wenye akili, wewe ni namba moja. Mimi sikujutia kuishi na wewe mpaka leo. Hata wakitupa miaka mingine ya 80 nakaa na wewe kiduchu. Sio yule Muna. Yaani wewe una akili na nusu. Hii sio mbaya. Ndo ametoa hii tu au kuna nyingine umeweka chobingo?
Nimeficha wapi mjomba? Hela ndio hiyo nilopewa.
Game ishago. Haya, sasa sikiliza, hii sio mbaya. Hapa utakula teni na mimi nakula teni. Unakufa na teni, nakufa na teni. Hizi ndo akili kiduchu. Wewe una akili kiduchu, uko smart. Yaani Mungu angekuongezea kakimu kidogo. Sasa sikiliza, hizi tunatakiwa tule, hakuna mna kujua wala nini, na usimwambie chochote. Si unaona hilo sufuria la maji hilo? Nilikuwa nimebandika hayo maji ili tupike uji hapa leo, tushindie uji. Sasa umeshaleta madiri hapa, hayo maji naenda kuoga. Naenda kuyaoga hayo tena, leo naoga maji ya moto. Nakula viuki vyangu hapo naingia kati.
Na siku akija kunipiga.
Akupige, akupige. Au sinye na giai. Mimi niwe wapi hapo mpaka anakupiga? Yaani mimi akukugusa wewe, ni bora mimi nife kuliko wewe. Mimi napambana vita yako. Wewe usiogope, yule muna asijue chochote na hizi hela tutaendelea kula mpaka. Si anajikuta mjanja yule. Wewe ndio una akili sasa. Mimi nataka nikae na kina mjomba kama wewe. Wewe ndio mjomba mwenye akili kiduchu na kukubali. Haya. Maji hayo nitengee tu ni bafuni nioge.
Purukushani na mazonge kibao, kati ya Muna Kiduchu na mjomba hao, utacheka ukiangalia maisha yao yani tabu.
Naam, niambie, nakusikiliza.
Mimi ni rafiki yake na Tunu, na namba yako tumepata kwenye business card yako ambayo ulimpatia hospitali. Yeye aliniambia hataweza kukuzalia, lakini mimi nina uwezo wa kuzalia hata watoto 100. Unafikiri mimi sitaki kuwa na mwanaume ambaye ana gari? Mwanaume mzuri kama wewe, eh? Yaani mimi nikuzalie, unipatie hiyo hela, nifanye mambo yangu. Hivi Tunu ana akili gani kuacha mwanaume mzuri kama wewe, afu una gari? Mimi siwezi kwa kweli. Kwa hiyo babangu, mimi ndo hivyo. Nipo tayari kivyovyote. Yaani hata ukiniambia sasa hivi hapa, nipo tayari twende.
Sawa, mimi nashukuru kwa utayari wako, lakini katika jambo hili mimi niko pamoja na mke wangu. Kwa mantiki hiyo basi ni lazima nikae naye, nizungumze naye kwamba tumepata mtu ambaye yuko tayari, alafu tokea hapo sasa ndipo tutakuita kwa ajili ya kudiscuss kuweza kuona tunaweza tukafanyaje.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe tu. Maana tu mkeo unaona anafaidi. Yaani jinsi ulivyo hivyo. Hey, ana moyo wake huyo dada. Au kama vipi, kama inawezekana hata sasa hizi tulaze siti hapa tumalizane, unipe changu mimi niondoke. Au unaonaje? Na kisha malizana hapo, unaweza ukanifikiria kidogo kwenye nauli, maana si unajua sina hela. We baba, yani gari lote hili kubwa unanipa mimi 5,000?
Lakini si umeniambia unakaa mitaa hii na wakati umekuja nilikulipia bodaboda shilingi 1000.
Ah, kakaangu, sawa ulinilipia boda buku. Hivi hata kujiongeza kweli? Eh? Mimi mwenzio nina njaa.
Ah, hamna shida, basi nitakutumia kwenye simu yako.
Utanitumia kweli?
Nitakutumia.
Haya, sawa. Baadaye.
Mungu wangu, naomba niongee na wewe hata kidogo, Niloyafanya yameongeza maumivu kwenye moyo wangu. Nilidhani tapata amani ya kupata mtoto, shida juu ya shida nimeongeza kwenye maisha yangu. Mke wangu na misi mke wangu, mke wangu, I love you my wife. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, I love you my wife.
Twende. Ah, Rora, mwana Rora, mwanogo ari kuntamirwa enkuba igende mtere. Yani Rora, kiukweli mimi Rora nikikuonaga tu. Yani mimi nikikuonaga tu Rora, ninavyokupenda. Kamwe kangu nakasikia kako.
Ila Kiroba mpenzi wangu, wewe tatizo naongea sana. Sema kwamba mimi nina njaa.
Sasa haina shida. Yani haina shida Rora. Yani mimi kilichonileta ni baada ya wewe kusikia kwamba unasikia njaa. Na nilishakuahidi Rora, mimi niko tayari kufa kwa sababu yako wewe. Kwa sababu hapa mtaani walikuwa wanajua mimi bado nakunywa yale marwa, sijui nakunywa pombe. Mimi nishaacha, sasa hivi nakula mramba tu. Nakula mramba. Yaani kila mramba yani nakuwa niko smart. So unaona leo nimekula pamba za brubru. Hizi niletewa na mjomba wangu yuko Canada, State of America. Anaitwa Pesa Mpya. Nililetewa hizi pamba za brubru.
Naomba basi hiyo hela, tatizo naongea sana Kiroba.
Sawa, haina shida. Mimi Rora iwe kyorigamba mimi lazima nikifanye. Yaani unachokisema wewe lazima nikitekeleze. Hamna shida Rora. Kula kwanza Msimbazi. Omwana emfura, omwana w'omukazi akire.
Ndio maana mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Mimi hata maneno yetu sijali wala nini.
Alafu ukiwa unasema Kiroba mpenzi wangu unasema handsome Kiroba pia.
Lakini sasa Kiroba, yani kila siku nikikomba hela unanipa 10,000, 5,000, 10,000, 5,000. Sasa mimi naenda kufanyia nini?
Sasa usijali kwa sababu mimi hela nyingi natumiwa kutoka nje Marekani. Hizi zile hela kuzibadilisha hapa Tanzania sasa hivi hela inakuwa ni ngumu kuibadilisha haraka haraka. Kwa hiyo unaona nabadilisha hela kidogo kidogo. Sababu nina ndugu zangu nimekuambia huko nje, kwa hiyo wanatumia hela kwa mtiririko huo. Mimi ni kama FAO, shirika la msaada duniani. Yaani ukisema tu una shida yoyote, mimi nimeleta hela.
Sasa mimi nilikuwa nataka nifanye biashara nifungue japo hata genge. Sasa hii 10,000 mimi inanitosha nini?
Kumbe wewe ulikuwa unataka mtaji kwa biashara.
Ndio.
Sasa si ungesema tu na neno waugambire mbwenu. Wewe ungesema tu, ungesema kwamba unataka hela ya mtaji. Sasa sikiliza. Kwenye hiyo hela wewe cha kufanya nipatie kabuku. Ukinipa kabuku mimi ndo nakuwa kama mtaji kangu, naenda pale kwenye dubu, naenda nachezesha ndani ya dakika 15. Nikirudi huku nakuletea 300,000.
Yaani mimi nimekuja nimekuomba hela na shida na hela na njaa na tena hapa hapa kwenye 10,000 nataka buku. Sasa mimi nitabaki na shilingi ngapi?
Rora, nisikilize mimi. Dakika 15 tu. Nikienda pale kwenye dubu la Mchina, nazungusha ndani ya dakika 15 nakuletea 300,000. Haki ya nani? Wewe niamini mimi Rora, mimi nishacheza ile dubu la Mchina. Nikifika pale ninanijua kwamba mjomba Kiroba huyu hapa amefika.
Hapana kwa kweli, hata sina hela. Mwenyewe hainitoshi.
Sawa, haina shida. Hata hivyo haina shida, hatari mwaga. Wewe haina shida. Wewe kana hiyo. Mimi ngoja nikaforce na kuletea hela ya mtaji. Usijali Rora wangu.
Aya basi ngoja mimi niende.
Safi Rora, mwana mfura, mwana wa mkazi akile. Hebu tembea kidogo Rora nikuone ukiwa unaondoka. Yo, kazira mwanogo. Rora kazira.
Mjomba Kiroba ndo kavurugu bara, mara kubeti utapeli na tamaa, anapenda ujana, anapenda nasa.
Aisee, huwezi amini ile siku ile umeniokoa sana. Na usichokijua yule ni mke wangu wa ndoa kabisa. Sasa sijui ingekuwaje rafiki yangu.
Hilo ndo jambo langu mimi. Yaani kusevu sevu tu mambo kama haya. Mimi nilijua tu alivyokuja wangu hapa here. Mimi nakajua kuna jambo. Na mimi nikasema na kuonyesha mimi nachezaje.
Umenifurahisha sana. Na nikasema leo nipite. Sina mambo mengi sana, lazima nipite nikuone. Nikupe hata shukrani kidogo ni hata maji rafiki yangu.
Mwekundu wa Msimbazi. Wewe, nikwambie kitu, umejenga undugu na mimi. Yaani kuanzia sasa hivi hata ukiwa una hela njoo ulale bure.
Kweli?
Mimi nakupa chumba bure.
Sema mazingira ya hapa sasa sio mazuri sana. Si unajua tena anaweza kuwa ametegesha watu wananicheki labda kwa mbali.
Ni kweli. Ni kweli, ila sikia sasa. Sasa hivi ukija Kama vipi unapitia geti la nyuma? Kwa sababu kasha kugundua kwamba chimbo lako ndo hili. Geti la nyuma, mimi nakaa huku mbele. Nikimwona tu kaleta minyama nyama yake. We, hakuna kuingia.
Haina noma, haina noma, haina noma. Basi mimi nikuache rafiki yangu.
Ndio.
Tunajua tena muda wa kazi. Mambo ni mengi rafiki yangu. Tutaonana tena siku nyingine.
Sawa ndugu yangu, kashughulike. Limwekundu la Msimbazi. Ujua asubuhi asubuhi kupata limwekundu la Msimbazi. Shinyanga nani atakupa asubuhi 10,000 ya bure bure tu. Sasa hivi ningekuwa kwenye mahindi huko na hamia ndege. Lakini nimepoa tu kwenye upepo, kwenye kivuli. Mtu analeta limwekundu la Msimbazi. Sasa hapa hili bosi hajui kabisa hii kwangu.
Wewe nilikwambia nitarudi baada ya risali moja uondoke kwa nyumba yangu. Bado upo unafanya nini?
Kwa haraka haraka sasa hivi nashindwa kutoka kwa sababu sina fedha. Naomba nigaie muda kidogo.
Unashindwa kutoka, ulizaliwa hapa kwa nyumba yangu? Eh? Nimeshakwambia uondoke kwa nyumba yangu, sitaki, nimeshakuchoka na ahadi zako hewa. Kila siku nitalipa kesho, kila siku nitalipa kesho kutwa. Manake nini?
Nivumilie tu kidogo.
Sikupi muda. Nimekwambia leo leo lazima utoke hapa. Kwa nyumba yangu huwezi kuweka masharti wewe mtoto. Umesikia? Uondoke leo.
We mzee, vipi kwani unamdai shilingi ngapi?
Na mdai laki nzima. Kila siku ananipiga kalenda hewa, kila siku kalenda hewa. Nipe siku mbili nampa, nipe siku moja nampa, lakini bado hahitaji kulipa.
Basi sawa, mimi nitailipa. Haina haja ya kumfukuza.
Utalipa?
Nitailipa. Nitakuja pale pale kwa siku zote.
Una uhakika?
Uniamini ha?
Sasa usinifanyie kama siku zile. Si unajua tena? Eh? Sawa? Poa. Ila mwambie huyu ndugu yako huyu. Huyu sio huyu hapa mjini hapa. Acha kuzubaa hapa mjini, we mtoto wa kike. Si unamwona mwenzio? Anaishi tu.
Oya mama mtu, kutokana na yale mazingira unanipanga kuhusu dogoli ili hapa mwanangu.
Kwa hiyo wewe, yaani katika kuzunguka kwako kote ukaona hiki ndio kitu kinanifaa mimi.
Sasa mtu ulinipanga nini mimi mazingira yangu nini kidogoli, ndio maana tuwasiliane. Mimi nimeforce, anapo kwenye hujui nimelipatia wapi leo. Wewe zingatia tu hapo dogoli, mimi nakuforcia tambo.
Sikiliza wewe, tena ukome kuanzia leo. Usio unatoka huko unakuja kwetu kwa ajili ya vitu vyako vya kijinga. Sawa wewe?
Alafu umesikia mama mtu, mimi bado na force. Alafu mimi sipendi unavyotumia kidogoli, si unajua zile. Sema na force kuna mchongo na kuleta iPhone 15.
Yaani ningekuona maana ungekuja na iPhone 15 hapa na sio kuongea ongea mtoto wa kiume. Hebu shika kwanza kisimu chako. Alafu nikuone tena unakuja nyumbani kwetu bila sababu za msingi.
Muna yanadanga kwa faida, anapambana kulea familia yake huyo Muna.
Da. Wewe mama mtu kumbe jau rafiki yangu. Yaani ungejua mimi nilivyoforce kukipata kidogoli, usingeleta dharau kama hizo. Sema sio swala. Hapo kwenye miteni sikosi. Shega.
Bwana Kaziro Dubu, Dubu, I love you so much Kaziro. Twende kazi. Hapa niko ofisini. Ah, Dubu unanikosha.
No banza nokuta. Sawa, sio mbaya. Dubu hela leo zipo, tunakomoana. Tunakomoana dubu. Rinda nkueleke. Mimi nakwambiaje? Mimi nina degree ya dubu and quarreling. Nina degree ya hili dude. Hey, ngoja nikuoneshe. Yeah! Unaliona dubu? Nilikwambia mimi hili dubu linanijua. Niyetoka nalo Muleba hili dubu linanijua. Tulia nikuoneshe. Tulia nikuoneshe. Yo kaziro.
Ulikuwa unachekelea nini sasa? Angalia wamekupokoa.
Yo kaziro maera gange. Yo kaziro. Yani dubu hamna bana. Mimi hela yangu hamuna. Hapana dubu maana dubu unanidhulumu sasa. Unanidhurumu. Ina maana wewe dubu hujui kama mimi na familia. Yaani mimi na familia na watoto kule nyumbani hapo nakula hela yote. Sasa mimi nyumbani napeleka nini na wewe dubu?
Udai.
Hapana dubu leo unanipa hela yangu, wewe usinitanie. Bojo mahela gange kagenda kaziro. Yo kaziro, hamna mimi ili dubu naondoka nalo.
Wewe tulia.
Nini? Unataka nini?
Utakuja kukamatwa ama dude ya watu ukiliharibu.
Uniache niliharibu, lina hela yangu.
Wewe kamari unataka ule wewe tu. Hii ndo kamari, ukila unaliwa na wewe.
Mimi sitakuliwa, mimi sitakuliwa. Kwa nini niliwe? Mimi naliwaje? Nataka dubu. Kazira mahela gange kagenda, wana mbali yake, watoto wanakula nini leo? Ai.
Mjomba Kiroba ndo kavurugu bara, mara kubeti utapeli na tamaa. Anapenda ujana, anapenda nasa, ila wajomba zake ndo anamkata stasa mjomba.
Za saizi.
Sikia, humu hatuuzi mabarafu wala hatuuzi ice cream. Alafu kuna mbwa mkali. Eleza shida yako.
Kaka samahani, nilikuwa na shida na mwenye nyumba.
Sasa mwenye nyumba si mimi hapo ushanikuta. Wewe sema shida yako, mimi nikutatulie mama.
Samahani kaka, mimi sipo kwa ajili ya matani. Ni kweli nina shida na mwenye nyumba. Ningeomba nitie japo mara moja tu.
Nakuomba unisikilize. Sio umenikuta hapa nimevaa hizi nguo ukajua mimi ni mlinzi. Mimi sio mlinzi. Nina nyota zangu 17. Kama unanitaka sema. Lakini hayo mambo mengine unataka kuyaleta hapa tutagombana. Kwanza ondoka.
Kaka, naomba nisaidie. Nitie tu mara moja, samahani.
Sikia, toka.
Ni nani ambaye unamfukuza?
Ah. Tajiri sio na wasiwasi bwana. Ni waokota makopo tu wa mtaani. Kwa mimi naishi nao. Sasa bosi ndio hapo anakuja. Karibu tajiri.
Kwani nimekosa nini? Labda Mola wangu mimi kusema za kweli inaniuma sana. Mbona mimi nakosa mtoto, wenzangu wanapata watoto, ama kitabu cha riziki yangu kimechanwa.